Inshallah, bismillah. Hello, masingalas na masingulos. Ni Smile Prince hapa hivi. Ndo nimefika kutoka kwa Barisi, nimetoka jela. Nilifika kila kitu kwa salama, tulisalimiana tu, nikagusa kidogo, hakuna mtu ameumia. Kila kitu ako salama. Ndo nimekuja hapa niwaambie nani anaita nani, Prince Jaala. Mwah. Prince Jaala. Mwah. Ule ni rafiki yangu, sisi ni kama mandugu. Nyinyi tu ndiye anabetanisha sisi. Mwache kutubetanisha. Kwa sababu gani? Acha niwaulize. Sasa kwa mfano, nani alisema eti anunue birds? Naona nyinyi hamkuelewa. Mimi nilisema anunue birds. Nani ajue kama Prince Jaala hana gari? Sije Prince Jaala kana gari. Nilikuwa namaanisha tu anunue nini birds za gari. Nyinyi ndo anabetanisha watu. Nyinyi anaenda anapeleka vitu mimi abana sema, nyinyi hakuelewa kumbe hamkuelewa. Na baada penye nilisema kwa nani Prince Jaala, mimi sikusema Prince Jaala akana mbili. Nani alisema akana mbili ile ingine? Prince Jaala mimi nilimaanisha nani ana Prince Jaala akana gari mbili, alafu akana nyumba pia. Mimi nilimaanisha tu akana gari mbili, moja ingine alibatia bibi yake nani Michelle, ingine yeye ndiye anatumia Mercedes, Mercedes Banga, Mercedes Demio ama ni Mercedes gani? Mercedes hii ni gari gani? Mercedes Atenza, Mercedes Nissan Toyota. Hiyo tu ndio nimekuja kuelezea. Ingine nilikuwa nasikia nyinyi mnasema, nikaambia na Baresi ati nyinyi alisema eti mimi aliambia yeye ati akiwa single room. Nani alisema hiyo? Mimi abana sema, nilimaanisha muulize yeye aambie nyinyi alifanyia nini mimi tukiwa single room. Si alikuwa single room? Alafu yeye alikuwa tu analeta, alikuwa anaita ndogo yake na dada zake, alafu anatutuma kwa duka, sisi ananunua chakula. Hiyo tu. Sasa nyinyi anapeleka mambo ingine anafanya si naenda kwa salimia huko kwa Baresi. Si amejuana tayari sasa. Unaona ingine nyinyi anasema eti mimi alisema eti mimi amesaidia nani Prince Jaala. Mimi nalisema tu nilikuwa nasaidia yeye kwa hesabu pesa. Yeye alikuwa tangu kitambo, yeye alikuwa ni mtu akona pesa. Sasa mimi alikuwa tu yeye akikuja na pesa, mimi anasaidia yeye tu kuhesabu. Sasa tuache kupeleka mambo.